Karibu hapa kwenye Raiza Media, subscribe, turn on notification, like, comment, share matukio mbalimbali. Mimi naitwa HD Maengo. Hapo zamani za kale, jamii nyingi za Kiafrika zilitajwa kuwaweka nyuma sana wanawake. Ni wanawake wachache tu wanapatikana katika kurasa muhimu za historia hapa Tanzania. Tunaweza tukakubaliana hivyo kwa pamoja, kwa sababu hatuwafahamu sana wanawake ambao waliwahi kupita kuchukua nafasi kubwa katika jamii, kama vile Bibi Titi Mohamedi binti na Mambego na Mkomanile au Nkomanile, mwanamke shujaa wa vita vya Majimaji. Unamfahamu? Mjadala mkubwa umeibuka mitandaoni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kusimikwa kuwa mkuu wa machifu wote Tanzania, huku machifu wa Kisukuma wakimpa jina la Hanganya, maana yake wanaita nyota inayong'aa. Mitandaoni wanadai kwamba haijawahi kutokea chifu akawa mwanamke. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, Mwamba Theresa Ntare ni mwanamke shupavu ambaye alikuwa ni mtawala, yani chifu kutoka katika kabila la Waha, jamii ya Kitusi, ukanda wa Kasulu, sehemu za Heru Juu. Huyu ni Mwami Theresa Ntare wa sita, malkia wa Heru, kazaliwa Aprili 16, 1946 na mpaka Novemba 9, 1962. Mwanamama huyu aliweza kuwa kiongozi wa jamii ya Heru huko Kasulu. Unapajua Heru wewe? Heru ni eneo ambalo lipo katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Eneo la Heru limegawanyika katika sehemu mbili, kuna Heru ya juu na Heru chini. Heru chini inaundwa na vijiji vya Nyansha, Mgandazi, Tare, Bugaga, Nyumbigwa, Nkundutsi, Zeze na vijiji vyote vya maeneo ya Kasulu ya chini. Heru juu inaundwa na vijiji vya Munyegera, Heru yenyewe na Buha, pamoja na vijiji vya ukanda wote wa juu kuelekea Buhigwe, kule ambapo anatokea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Sasa kihistoria, Wanyeheru hapo Buha ndiyo hasa wana asili ya Kiha cha Heru hapo Buha, ambacho kina utofauti wa kimatamshi na jamii zingine za Waha. Ngoma za bwani ambazo ni maarufu kwenye kabila la Waha zinaelezwa kushamiri eneo la Heru zaidi kuliko maeneo mengine. Mwami Theresa Ntare alikuwa ni mmoja wa wabunge wachache wa Baraza la Kutunga Sheria la Tanganyika kabla hata uhuru haujapatikana wa Tanganyika. Na historia kubwa kuhusiana na kipengele hicho zimeandikwa pia, tunaweza tusipate wakati mzuri zaidi wa kukueleza zaidi, lakini kwambie kwamba alipata nafasi ya kwenda kusoma Ulaya enzi za ukoloni, nafasi maalum za watoto wa machifu, na alihitimu mafunzo ya sheria, akawa msaada mkubwa sana wa kisheria wakati wa kudai uhuru wa Tanganyika, hasa kwenye mikataba ya kimataifa. Unafahamu ya kwamba hakuishia hapo. Mama huyu aliweza kushika wadhifa mkubwa ambapo alikuwa ni mkuu wa machifu akipokea kijiti kutoka kwa Chief Petro Itosi Mareale mwaka 1958. Makabidhiano yalifanyika shule ya Mzumbe na mpaka sasa Mzumbe kuna bweni linaloitwa Ntare. Baada ya kutawazwa uchifu, ilibidi atafutiwe mchumba kutoka ukoo wa Chifu Lusimbi wa Kalinzi, hivyo akawa ameolewa na kijana wa Kitusi kutoka Kalinzi akiitwa George Shinganya. Kulingana na mila na desturi za Kiha, mwami haolewi. Akiolewa inabidi ahame milki yake ya uchifu ili akawe mke wa huyo muoaji. Hivyo basi Mwami Ntare hakuolewa na George Shinganya, bali familia Mwali ndiyo iliyolipa mahari kwa familia ya Shinganya. Hivyo jina la Shinganya likaondolewa na akaitwa George Ntare. Hey, hii ilikuwa ni kutengeneza mazingira. Sasa baadaye ndoa ya Ntare na George ilivunjika na Mwami akaolewa tena, na Mwami akaoana tena na Mwami Louis Ndatesi Nguya wa Ufipa. Huyu ana asili ya uchifu wa Ufipa. Kuna nadharia zinazoeleza kwamba Mwami Theresa Ntare alipata pia kuwa mke wa Chifu Makwai wa Usukumani kule, lakini hakukuwa na ushahidi wowote juu ya hilo. Wakati wa zama hizo, jamii nyingi za Kiafrika zilitajwa kuwaweka nyuma wanawake, hasa katika masuala ya uongozi. Hilo halikumfanya mwanamke Ntare asiweze kuongoza vizuri kiushupavu jamii yake ya Waha wa Heru huko Kasulu. Hakuishia hapo tu Mwami, mama huyu aliweza kushika wadhifa mkubwa ambapo alikuwa ni mkuu wa machifu wote Tanganyika. Alipokea kijiti hicho kutoka kwa Chifu Petro Itosi Mareale mwaka 1958, makabidhiano yakifanyika shule ya sekondari ya Mzumbe. Mara nyingi tumezoea kuona pia katika vyuo, hostels zile, hata kumbi mbalimbali za kufanyia sherehe, yanaandikwa majina ya mashujaa ama majina ya miji ama majina pia ya viongozi mbalimbali. Sasa Ntare ni moja ya bweni ambalo liko pale Mzumbe, Morogoro. Mwami Theresa Ntare pia aliheshimika kama chifu wa Kasulu yote na sio tu Heru. Alisimamia vyema misimamo ya baraza la machifu mwaka 1958 na kuunga mkono juhudi za TANU katika kudai uhuru. Mwami Theresa Ntare katika Harakati za kuwa mbunge wa Baraza la Kutunga Sheria Tanganyika, aliendelea kuwa mbunge mpaka miaka 1980, lakini kabla ya hapo aliachia uchifu Disemba 9, 1962 katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam nchini Tanganyika. Wakati huo hapo alikaribishwa kama Malkia wa Heru kwa ngoma maalum kutoka ngome ya Malkia wa Heru kwa heshima kubwa. Inaelezwa alifariki mwaka 1990 na mara ya mwisho pia alikuwa akiishi maeneo ya karibu na barabara inayoelekea Munyegera, hapo kati ya ilipo shule ya msingi Kahaga na dispensary kwa maana zahanati. Kulikuwa na soko hapo kati ya miaka 1985. Kwa sasa mwami wa huko Heru ni Costa Shinganya au Ntare, ambaye ni mtoto wa kwanza wa Mwami Theresa Ntare. Kuna wanaosema mbunge wa Kigoma mjini ndugu Zitto Luyagwa Kabwe, Zitto Kabwe ndiye hasa mwami wa Waha wote, lakini hili pia ieleweke, yeye amepewa heshima tu ya mwami mpole aliyejulikana kama Luyagwa. Yako mengi ambayo tumejaribu kuyafetch ama kuyatafuta kupitia vyanzo mbalimbali, na hii ni kuonesha namna gani pia wanawake walikuwepo katika harakati mbalimbali za kiuongozi, za kisiasa kwenye jamii way back. Wakati pia tunawazungumzia wanawake jasiri hii leo, waongoza njia ambao wamechukua nafasi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa huyu ndiyo Mwami Theresa Ntare wa sita, Malkia wa Heru kuanzia 16 Aprili 1946 mpaka 9 Novemba 1962. Can you imagine? Uhuru ndio kwanza unaelekea kupatikana, huyo alikuwa tayari ameachia uchifu. Na kuna matukio mawili ambayo yametokea yakimfananisha ama yakifanana juu ya historia ya Mwami Theresa Ntare wa sita pamoja na hayati baba wa taifa hili la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kwamba walizaliwa mwaka mmoja 1922 kama ulikofahamu. Kingine ni kwamba wamefariki mwaka mmoja 1999. Rest in peace to them. Rest in peace kwao, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tayari wameandikwa katika history ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So wakati una peruse mitandao na kugugo watu mbalimbali, mtafute na huyu mwanamama Mwami Theresa Ntare. Amewahi kuwa chief huko Kasulu katika jamii ya watu wa Heru, na pia amewahi kuwa mbunge katika bunge la kutunga sheria Tanganyika katika harakati za kutafuta uhuru wa taifa hili la Tanzania. Leo tumepata hiyo nafasi, karibu kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali hapa Raiza Media TZ. Subscribe, like, comment na itakuwa umepata nafasi nzuri ya kufikiwa na habari zote ambazo tunakuletea hapa, iwe ni entertainment, gospel, sports na yote ambayo unakutana nayo. Asante kwa muda wako. Pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook, Instagram /Twitter @RaizaMedia. Mimi naitwa HD.